Si kitulizo kingine, Mtume anakwenda kupewa sala, anaenda kupewa sala tano. Lakini kabla ya kupewa sala tano hizo, Mtume alikwenda kuzungumza na Mola wake. Baada ya kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala anamwambia attahiyatu almubarakatu assalawatu tayyibat assalamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin sallu ala nabi. Allah anamtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtakieni rehma Mtume Muhammad, kwamba Allah tabaraka wa taala na malaika wake wanamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah anatoa salamu kwa mtukufu wake, anatoa salamu kwa kipenzi chake ambaye ni kipenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama Mtume alivyokuwa baada ya kupata mapenzi hayo. Mtume anamwambia, ya Rabbi, umemfanya Ibrahim kuwa Khalil, kuwa kipenzi chako, lakini umemfanya Musa kuwa Karim. Musa ulikuwa unazungumza naye, mimi nafasi yangu ni ipi? Allahu akbar, sallu ala nabi. Nafasi yangu mimi ni ipi? Allah tabaraka wa taala anamwambia, wewe Habib, wewe ni kipenzi changu. Mtume ni kipenzi cha Rahmani, Mtume ni kipenzi cha Allah subhanahu wa taala. Na ndugu yangu, jambo lolote unaolifanya haliwezi kufanikiwa mpaka lipitie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote, narudia tena, jambo lolote ili liweze kufanikiwa mpaka lipite kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwe dua, iwe swala yako, ni lazima Mtume atie tiki ndio swala yako ikubaliwe. Kama haijapita kwa Mtume swala yako haikubaliki, na kama dua yako hujamswalia Mtume Muhammad, dua hiyo haikubaliki, kwa sababu Mtume ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumalizika na kufarijika Mtume baada ya kujua nafasi yake, na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, hii ndio sehemu yako katika arshi ya Allah, haya ndio makamu yako Mtume, nafasi yako ni huku. Yani Mtume ni mtu wa VIP. Kuna VIP afu kuna VVIP. Yani wale wakina Nabii Allah Ibrahim wako VIP, lakini Mtume yuko VVIP. Yani ile special special ya juu ndio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na special hiyo yuko peke yake tu Mtume na Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Yakaja maulizo kwa wanawachuoni, je, Mtume alimuona Mola wake au hakumuona? Jibu ni kama ifuatavyo: Mtume hakumuona Mola wake subhanahu wa ta'ala, isipokuwa alisikia sauti na kuiona nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu laisa kamithlihi shay'un, yani kwamba Allah tabaraka wa ta'ala hana mfano wa mfano wake. Allah hana mfano wa mfano wake. Allah hana mfanano. Ndio maana Mtume hakumuona Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa aliona dhati ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kumalizika, Mtume akapewa swala 50. Alipopewa swala 50, Mtume akazipokea na kushuka nazo. Aliposhuka ndani ya mbingu ya sita, anakutana na Nabii Allah Musa. Musa akamuuliza, umepewa nini? Akamwambia, nimepewa swala 50. Musa akaambia, umma wako hawawezi we. Swala 50 ni nyingi sana, ummati wako hawawezi. Akamwambia, sasa nifanyeje? Akaambia, rudi kamuombe Mola wako takfif, kwamba Mwenyezi Mungu akukhafifishie kwa kuwa hizo ni nyingi. Mtume akaenda kuomba, mwisho wa siku zikafikia swala tano. Tano ndiyo tano. Akasema hapa ndiyo mwisho, na umma wangu watasali swala tano, ni adhuhur, la asr, magharib, al-isha pamoja na subhi. Ni swala tano, tuzihifadhi swala tano ndugu zangu Waislamu. Na ukiswali swala tano, maana yake Mwenyezi Mungu anakulipa malipo ya swala 50. Mwenyezi Mungu anakulipa malipo ya swala 50 kwa kule kuswali swala tano. Suali la kujiuliza, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Jiulize katika nafsi yako wewe mwenyewe, unaswali swala tano, tena unaswali kwa wakati?
Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajua lililokuwa katika nafsi yake. Wewe jiulize katika nafsi yako, unaswali swala tano we mwanamama au uswali swala tano? Na kama uswali swala tano, moto wa Jahannam ni makazi yako. Kwa sababu swali la kwanza katika kaburi, kwa nini ukuswali? Uliswali au hujaswali? Je, unaswali kwa wakati wake au uswali unaleta maneno ya porojo? Lakini pia kina mama ndio ambao mliokuwa na mtihani wa kukaa kwenye vigenge na joblesi kuanza kupiga umbea na kuanza kusutana. Wakati wa swala unampita mtu odomo analipiga tu, maneno ya umbea anamtoka, anasemwa anayepita anayerudi, kila anayepita ataambiwa mwangalie gauni lake chaka chaka limechakavu, mwangalie mekapu yake hata hajapendeza. Ndiyo nyie kina mama mnaosema kuwaambia wenzenu. Wakati wa sala unakupita unapiga domo la kumsema mwenzio, unapata laana. Lakini pia ndani ya maneno hayo uko kumsengenya mwenzio ni sawasawa unakula nyama ya Muislamu mwenzio tena aliyekuwa mfu, kwa kule kumsengenya. Sio jambo zuri, ni jambo baya. Unaacha kuswali, unawasengenya watu, tena unawasema watu kwa mabaya. We kwani una mabaya? Mbona huyasemi yako, unayasema ya wenzio? Sema yako kwanza, usiseme ya wenzio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, unapotaka kutaja aibu ya mwenzio, kwanza taja aibu yako. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, unapotaka kutaja aibu ya mwenzio, kwanza tazama aibu yako wewe. We unasema dila lake baya, wewe una dila lako baya unalovaa wakati kuanzia asubuhi mpaka usiku, mume karudi una dila hilo hilo na chafu, hata kukoga hujakoga. Lakini ndio kazi ya kuwasema wenzio, muangalie dila lake baya, we mbona lako unalo baya ndani? Tuache tabia hizo, ni tabia mbaya, Mtume amekataza. Mtakutwa wengi katika moto wa Jahannam kwa tabia hizi, ni tabia mbaya kina mama. Ndani ya kisa hichi tunamaliza kama ifuatavyo. Mtume anakabidhiwa sala tano. Sasa ndiyo safari ya kurudi katika mji wake, mji wa Makka. Mtume anatoka akipewa sala tano, ndiyo zawadi ya utulivu juu yake. Anarudi Mtume katika mji wa Makka ndani ya usiku ule ule, ndani ya usiku ule ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi. Aliporudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliporudi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji ule wa Makka, Mtume yasemekana Mama Aisha anasema radhiyallahu ta'ala anha arda kwamba Mtume kana kwamba vile alivyotoka kama alienda msalani na kurudi, yani hata godoro lake halikuwa lenye kupoa, lakini Mtume ndo alikwenda kuyashuhudia matukio haya yote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake liwe linakuwa. Mama Aisha akili yake ilitolewa kwa sababu jambo la Mtume li ni jambo tukufu, ndio maana akaona kana kwamba yani Mtume kule kwenda msalani na kurudi, kwamba Mtume kama hajaenda, yani lile godoro kana kwamba Mtume lilikuwa bado linavuta vuta ule umoto, yani Mtume kana kwamba alilala. Kumbe safari hii Mama Aisha alitolewa akili kwa sababu ni safari yenye muujiza wa hali ya juu sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaita Makuraish asubuhi na kuwaambia, nilikwenda mimi Palestina katika Masjid al-Aqsa. Makuraishi wakaanza kugoma, we Muhammad, acha uongo, safari yenyewe mbali, wewe unasema umekwenda. Wakasema ngoja hapa, kwa kuwa huyu Muhammad huyu ana sahiba wake, huyu ana kipenzi chake anaitwa Abubakar, ngoja tumuulize huyu Abubakar. Abubakar alipoulizwa akasema, mimi nimemkubali, mimi nasadikisha kwamba Mtume alichokisema ni ukweli. Ndio ikapatikaniwa jina la Abubakar Siddiq, Abubakar mwenye kusadikika kwa kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwambia. Ndugu zangu, ndugu zanguni, enyi ndugu zangu, kisa hichi kina utamu wa hali ya juu sana.
Kisa hichi ndani ya kukieleza kina fununu za hali ya juu sana, lakini niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kumcha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.